E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview, na leo nina ugeni mzito sana humu ndani. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polcap na hii ni Kishamba TV. E bwana, mambo vipi? Mko vizuri?
Fresh kabisa nakuaje.
Unyama ni mwingi.
Mbona mmepoa?
Hapana, makundi ndio yametufanya tumepoa.
Makundi ya nini?
Ah, makundi tu. Unajua makundi, kuna wakati hata serikali iliwahi kuzuia makundi, lakini haya makundi sasa yametufanya tupoe.
E bwana, humu ndani mimi niko na Gansley, lakini pia niko na Headmaster. Hawa wanafahamika kama wachambuzi wa mchongo ambao leo hii si tuko nayo hapa Kishamba TV headquarter kabisa. Bwana, kwanza karibuni sana na ni mara yenu ya kwanza kuja humu ndani.
Yeah.
Mazingira, eneo, mmesurpriseiwa na kitu gani?
Oh, vingi vimetushtusha. Vingi vimetushtusha.
Anza kime. Vya kwako ni tofauti na vyangu.
Ah, vilivyonishtua havijakushtua.
Eh.
Ah, sawa. Vya kwangu havijamshtua yeye.
Vya kwako wewe.
Ah, vingi vimenishtua. Kuangalia headquarter kubwa kama hii afu unaniambia online. Yani kuniambia yani online afu ni headquarter kubwa kama hii.
No.
Huwezi kuniambia media inamiliki TV kubwa kama hii afu bado uite online.
No.
Yani mimi natamani niione kwenye kingamuzi.
Hujawahi kuiona hiyo TV toka uzaliwe?
Kishamba.
Hiyo TV.
Hii hapa. Nishaiona ila madukani.
Ah.
Na kwenye nyumba za watu wanazoishi, acha wanazokaa, wanazoishi.
Lakini ulivyoingia hapo umeiona.
Nimeiona na nimebahatika hadi kuigusa.
Ah.
Yeah.
No.
E bwana, huyo ni headmaster. Niko na Gansley.
Yeah.
E bwana, karibu sana.
Yeah, shukran sana. Mimi vimenishtua vitu viwili sikutarajia kabisa. Cha kwanza, wafanyakazi wa Kishamba TV.
Wow.
Nyuso zao ni za AC. Yaani inaonekana kabisa yani kwamba hii ni media kubwa sana. Unajua kuna uso wa feni, wa jua kali na wa AC. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yani nyuso za feni zinajulikana.
Tuanze uso wa feni bwana.
Ukiwa na uso wa feni unakunywa sana chai ya rangi. Umeona? Lakini ukiona tu nyuso zenu za AC, Kishamba, vitu kama kahawa, kokoa, maziwa, yeah. Cha kwanza hicho, lakini cha pili ambacho mimi nimependa sana ni moja ya online TV ambayo iko serious sana, tofauti na tunapoijua sisi kule nje.
Yeah.
Na mtu mwingine akija hapa atasema hivi. Very serious guys, Kiingereza waga na hama ghafla sana.
Maana yake nini hiyo?
Yaani mko very serious.
Unaweza kutafsiri hicho kitu? Very serious kabisa.
Inawezekana. Yaani anaposema very serious maana yake iko very serious. Yeah.
Ah, iko very serious.
Yeah.
Ndio maana yake.
Yeah.
Naam.
Kitu kingine ambacho kimekustua?
Ambacho kimenishtua sana ni sisi kufika asubuhi.
Mundani.
Yeah, hatutarajia.
Eh bwana, karibuni sana.
Shukran sana.
Sisi tumezipokea salamu zenu,
Naam.
Yeah.
tunashukuru sana.
Yeah.
Nyie watu muhimu sana.
Ah, kuliko wewe kaka.
Yeah.
Eh?
Ah, wewe muhimu sana. Ogopa mtu yuko online media na ana kitambi. Huyo muhimu sana kaka.
Sana.
Tulishuhudia klabu ya Simba ikizindua jezi za mashindano ya AFL, African Football League.
Yeah.
Naam.
Yeah.
Mlibahatika kuziona zile jezi?
Yeah, sisi kama wanasoka mapema sana.
Mapema sana.
Yeah.
Sana mapema sana.
Uliziona?
Yeah, tuliziona mapema sana.
Kama ukuziona
Kabla hazijatambulishwa sisi tukoshaziona.
kama ukuziona tukuonyeshe.
Sio mbaya kwa sababu pia watazamaji wanataka kuziona, kuna watu hawajaziona kabisa.
Yeah.
Basi.
Sema nielewa.
Aha, headmaster.
Naam.
Upande wako wa kulia kuna jezi imeandikwa Simba vs Al Ahly quarter final African Football League.
Yeah.
Umeionaje hiyo jezi kwanza?
Tashwishwi. Tashwishwi kwa kweli, kwa sababu ukiangalia ndo jezi pekee ambayo haina timu.
Haina?
Haina timu moja. Inamilikiwa na timu mbili. Yaani maana ni jezi iliyoko mpakani. Simba versus Al Ahly. Kwa hiyo hapa tunashindwa kumuelewa mmiliki ni nani. Sio, umeelewa vizuri, kwa sababu ndio toka dunia imeanzishwa ndio jezi ya kwanza kutambulishwa ikiwa na majina ya vilabu viwili. Kwa Kwa hiyo mpaka hapa wewe mwenyewe ukiulizwa ni jezi ya timu gani unashindwa kuelewa.
Sina logo ya Simba.
Sina jina la Al Ahly.
Lakini logo ya Ahly haipo.
Labda kama kuna timu moja inaitwa Simba vs Al Ahly quarter final sawa.
Ni mchezo
Lakini kama ni mchezo unaitwa mashindano yanaitwa
Simba vs African Football
African Football League.
African Football
League
Yeah.
ngazi ya nini?
Ya quarter final, robo finali.
Quarter final, robo finali. Timu inaitwa
Simba.
Simba dhidi ya Al Ahly.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana ni Simba dhidi ya Al Ahly ndio wamiliki wa hii jezi.
Yeah. Yeah. Kwa wale ambao labda hawajaiona pensi, Headmaster hakufanikiwa kuiona.
Yeah.
Pensi.
Yeah, hizi. Huku kuna jina la refa kwa hiyo mechi.
Yeah.
Huku kuna uwanja Mkapa Stadium.
Basi niliiona.
Uliona?
Niliona kwa ukiangalia kwa huku pembeni wa huku ndio umeona jina la kocha. Lakini ukija upande wa huku refa.
Refa yuko hapa chini.
Ukija upande wa huku kuna jina la makocha. Kuna jina la Boko ambaye ni kocha wa Simba, alafu kuna jina la kocha wa Al Ahly
Naam.
Ambaye ni nani huyo?
Jina lake nimemsahau.
Ukiziangalia hizo jezi huku tuna jezi ya msimu mpya, kule tuna jezi ya mashindano ya Super ya African Football League.
Yeah. Yeah.
Ipi jezi ambayo unaiona kwa kweli ni kali?
Oh! Zote.
Zote.
Zote ni kali, sema nimeona kuna utofauti kidogo ambao mimi umezidi kunivutia kwa sababu mwanzo Simba hii ni ya ligi. Hii jezi ukiangalia vizuri matirio yake hayana tofauti sana na hii hapa, lakini kuna utofauti ambao watu wenye macho ya kawaida hawezi kuona. Unaweza ukaangalia hii hapa, hii ni t-shirt. Alafu ukija kuangalia ina kamfumo ka blouse kwa mbali ambako mtu kama hujatulia kukaangalia huwezi kukaelewa. Kwa hiyo unaweza ukaona tu tofauti nyingine ya hizi jezi ni designer.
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 Kwa hiyo nataka kuniambia ni designer wawili tofauti hao.
Yeah, exactly. Ni designer wawili tofauti, designer wa blouse na designer wa t-shirt. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna vitu tofauti. Lakini pia ukiangalia hapa, hizi ni njia unazoziona. Hizi ni njia kwamba kuna watu waliumbwa kutoka ubavuni. Kwa hiyo Simba anatoka ubavu wa Al Ahly anakuja Bongo, akiashiria kwamba mambo ni magumu. Tumuombee kwa Mungu katika haya mashindano, maana ametengeneza jezi ya ligi moja. Shindano hili baada ya hapo tutaangalia kama tutaenda, tutatafuta nyingine.
Moja. Moja kati ya vitu ambavyo vinamuumiza akili kocha Robertinho ni kuondoka kwa Chama kwenda kwenye timu ya taifa.
Yeah.
Tunaiona Simba ikitoboa kwenye hiyo michuano hapo.
Oh! Kama Manula akiwa golini pamoja na Shomari Kapombe na Israel Mwenda wakasalimiana, Simba lazima itoboe. Lakini kama wasiposalimiana,
Kwani na kocha kaitwa?
Kocha bado yuko Msimbazi.
nani?
Yupo, hajaitwa timu ya taifa.
Boko.
Tazama kwanza kushoto kwako kuna nani hapo?
Hapa kuna Chama.
Kuna Chama.
Hapa kuna Pacome.
Pacome. Hao watu tunawafananishaje hao?
Chama na Pacome.
Naam.
Kwanza wanafanana kwa vitu vingi sana.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia ni wachezaji ambao wanacheza mpira mzuri wakiwa na ndevu.
Yeah.
Umeona?
Wakiwa na ndevu.
Na ndevu. Yeah.
Yeah.
Mzuzu formation.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya kufanana, hata mipira yao inakuwa slow but sure. Kwa sababu ukiwa na ndevu unakuwa na maamuzi ya busara. Hata mpira unakuogopa.
Exactly.
This is my father.
Yeah.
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 Cha kwanza wanafanana hicho hapo. Alafu cha pili ambacho huyu na huyu hapa mzee Pacome Zouzoua kwenye kufanana mimi nimeona moja.
Pacome.
Ila kwenye tofauti mimi nilichokiona hawana tofauti sana. Labda nywele tu. Ya, huyu aliona kwa nini wanipe nyeusi.
Yeah.
Huyu akakubali kuwa na nywele nyeusi.
Yeah.
Ya.
Kushoto kwako hapo, kulia kwako kuna Pacome hapo.
Yeah.
Ni mchezaji wa aina gani huyo? Mbona watu wanamuimba sana huyo?
Oh, mablichi.
Mablichi.
Mablichi ndio maana tukasema kwamba ukimwangalia Pacome Zouzoua anapokuwa anacheza, then ukamwangalia na Chama, kuna udambu unauona. Kuna wakati siku akivalishwa jezi ambayo ni moja, unaweza kusema huyu ni Chama, afu kumbe ni Pacome Zouzoua, au ni ukasema ni Pacome Zouzoua kumbe ni Chama. Lakini utofauti wao wao wenyewe wameamua kutofautisha. Ukiachilia mbali kwenye nywele, unaweza ukaangalia kwenye mikono yao kacha, ili uweze kuwatofautisha.
Okay.
Lakini pia ukiangalia kitu kingine kinachowatofautisha ni komwe.
Nani anakomwe?
Huyu baba ana komwe kubwa mno. Kwa hiyo unaweza ukaona komwe ndo linazidi kuwatofautisha. Lakini tofauti na hapo unaweza ukaangalia hizi ubisho huu tatu ndo unazidi kuwatofautisha.
Tatu.
Na labda na timu na kocha unazidi kuwatofautisha.
Na
Kwa sababu Chama yuko under Boko kocha, huyu yuko under Gamondi kocha.
na Gamondi.
Yeah.
Okay.
Ya, sema
Huwa mnafuatilia zaidi ngumi hivi?
ngumi tunazifuatilia, ila kabla ya ngumi ni kwamba watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Chama asifananishwe na Pacome.
Na Pacome asifananishwe na Chama.
Ya, na hiyo ya kwako. Ila ya watu ambao mimi nawaambia Chama asifananishwe
Yeah.
Na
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 Pacome.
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 Kwa sababu gani?
Sababu sasa wao wanajua. Yaani unajua tunawaelezea watu wa soka.
Yeah.
Washaelewa.
Kumbe wenyewe wanaelewa.
Wanaelewa kabisa. Ya.
Yeah, yeah.
Ni vita hivyo.
Ya.
Yeah.
Mbona mmewashangaa watu?
Tashusha.
Waoe. Wakishaoa tutaacha kuwashangaa.
Huyu anaitwa nani huyu? Huyu.
Huyu ni Ahmed.
Ahmed Bachela Ali.
Ya.
Yeah.
Akiwa na bachela mwenzie.
Yeah, Ali Bachela Kamwe.
Ya.
Yeah.
Inavyoonekana ni watoto wadogo ambao wanaonekana kabisa wakiteuliwa na mama watafanya kazi mzuri sana.
Sio watoto wadogo, usiwadanganye wakachelewa kuoa.
Hela.
Hela zinawafanya kuona watoto wadogo, lakini hao ni umri tosha wa kukaa na familia, waoe.
Kwa hiyo nataka uniambie ni wazee hao.
Mzee haowi. Mzee analea wajukuu.
Mzee hao.
Umri wao huu hapa ni katikati ya maisha ya kuoa na kuacha mke, kuoa na kuacha mke. Kwa hiyo waoe ili waweze sasa kutulia. Wao timu ziwe zinaamini sasa kwamba makablasha ya usemaji wa timu, hata kama Ally Kamwe hayupo unaweza ukaenda kumuomba mke wake akakuonyesha yako hapa. Kwa sababu wanapokuwa wanakaa kama hivi hawa ni mabachela na mageto ya mabachela unayajua. Unaweza ukashangaa ameacha kablasha mezani akaingia bachela mwenzie akaenda kufungia
Na.
Kapita nao.
maandazi.
Na.
Kwa hiyo inabidi waoe hawa baba.
Ya.
Yeah.
Kuna kipindi fulani alikuwa anahusishwa na Hamisa Mobeto.
Huyu.
Wanaendana?
Sasa familia singejaa miwani.
Familia zote mbili.
Mobeto sana anavaa miwani. Na hiyo miwani. Miwani family.
Huyo bwana kamreplace Haji Manara, huyo kamreplace Haji Manara. Utofauti wao uko wapi?
Ngoja
Alafu wote wamereplace sehemu moja ujue, mtu mmoja ujue.
nataka nigune kwanza. Huyu amemreplace Bumbuli.
Hassan.
Nafasi ya Manara iko pale pale.
Kwani Manara ni bado ni msemaji wa Yanga?
Manara ni msemaji. Huyu ni afisa habari. Yeah. Unaona? Kwa hiyo gap la Manara bado akiwepo sasa baada ya kufungiwa. Umeona mmeweka picha hapa? Manara angekuwa hapa.
Kwa hiyo Manara ndo mkubwa wao.
Moja ya kitu ambacho kweli nimekosea, yani angekuwa anatokezea kwa mbali kwa huku.
Tukajua amefungiwa ila yupo.
Ila yupo.
Kwa mbali, lakini anajiogopa kutokea.
Maana jela sio kaburi. Yani angekuwa anatokea kwa mbali ingevutia.
Msalaba wake huyo
Msalaba
huyo dhidi ya Al Ahly au na nani huyo?
wa si makipa wa dunia.
Makipa wa dunia hao.
Makipa wa dunia. Unajua, ngoja nikwambie kitu pekee ambacho watu hawajaelewa. Ukimwangalia kipa huyu wa Simba mzungu, Mwarabu, ni kipa bora sana. Ni makipa wachache sana kuweza kupata wenye viwango vya juu ambao wanaweza wakafungwa goli jepesi. Hicho ndo kipimo cha kipa bora.
Sana.
Nimekuelewa.
Ya, kwa hiyo wasimdharau wakamwona kwenye miwani wakazania haoni. Kuna wakati unapokuwa kwenye ubora usiwe na roho mbaya. Yeye anaona kabisa hili na uwezo wa kudaka, lakini acha niruhusu iwe roho nzuri. Anaachia goli ili striker ajisikie vizuri.
Kitu ambacho DGR kinamshinda.
Ya, ya.
Naam.
Kitu ambacho
DR kinamshinda sana.
kinamshinda sana kuwa kama huyo.
Naam.
Ya, ya.
Bwana, tunamzungumziaje yule kule? Maanake huyu tumepata sifa zote. Kwanza unamjua yule ni nani yule?
Huyo si ni nani?
Huyu ni golikipa.
Ali Salim.
Golikipa Ali Salim.
Ali Salim. Ni mzuri sana.
Huyu ni mmoja ya makipa wazuri sana ambao ukipewa muda wa kuwaongelea unaweza ukaandika hata peji 6. Aliwahi kudaka penalty akitoka kwenye mstari kabla ya penalty kupigwa.
Kwa hiyo tunamuongelea kwa mabaya au kwa mazuri?
Mazuri, aliidaka.
Hayo ni mazuri. Magolikipa wachache sana wa kutoka kwenye mstari kabla ya kupigwa.
Yeah. Na akadaka penalty.
Na akadaka.
Na akadaka penalty ya.
Kwa hiyo huyu ni mmoja ya makipa ambao status zao ni kubwa, ziheshimiwe.
Yeah.
Tuwatolee tashwishi kidogo kuelekea kwenye huu mchezo, nani aanze nani akae benchi?
Yeah.
Si kwanza sijajua mechi kwa saa ngapi? Saa 1 au saa 10?
Saa 12.
Saa 12. Saa 12 wametuchanganya hadi sisi.
Jioni.
Kwa sababu ingekuwa saa 10 angedaka huyu. Huyu anaona sana wakati wa jua kali.
Yeah.
Huyu usiku anaona sana. Kwa hiyo wafanye kama ni saa 12 aanze huyu. Giza likiingia adake huyu.
Adake huyu. Yeah.
Tashwishi kweli kweli.
Yeah, hapo itakuwa
Mbona mnashangaa sana? Huku kuna njano, kule kuna nyekundu. Kipi kikosi bora hapo?
Nikianza na Yanga ni kikosi na kikosi kipana sana. Ila lazima uweke except Ihefu. Kwa hiyo tukiitoa Ihefu, Yanga ina kikosi kipana kikali kizuri sana.
Yeah.
Sasa EF imeingiaje kwenye hizi mechi, kwenye hizi nani watu hao wawili
Nashindani.
Kwenye kikosi, ubora wa kikosi unapimwa na Ihefu.
hao?
Yeah. Yeah, kabisa. Yaani ubora wa uchumi unapimwa na hela ulionayo benki.
Yeah. Basi.
Ehe.
Kwa hiyo hawa hela yao haifai kwenda kutumiwa kwa EF.
Ehe, lakini
Kwa
Naam.
pia ukiwaangalia Simba ni kikosi kipana, kikubwa na bora. Kipana, kikubwa na bora.
Kikubwa na bora.
Naam.
Hasa hasa marefali wanapokuwa wameshindwa kuona vizuri macho yao.
Macho yao.
Naam.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni moja ya vikosi ambavyo vinatisha. Ukiangalia mechi mbili za mwisho umeona Simba ameshinda. Ehe, kama refari angekuwa anaona vizuri, Simba ange draw. Lakini kwa kuwa refari alikuwa haoni vizuri, unaona kabisa Simba ina kikosi kizuri, kina uwezo wa kupiga goli zozote zile.
Naam.
Na ndio sifa ya kikosi bora.
Exactly.
Na ya na
Piga magoli yoyote yale.
Na
nahisi ni kitu ambacho football ya duniani ina miss.
sana.
Marefali waruhusiwe tu kuvaa miwani.
Yeah.
Ya, so kosa kwa sababu hapigi heda, aone vizuri, kwa sababu kile kimstari cha offside kadogo sana, yaani kuja kugundua kabisa huyu yuko offside bila kusaidiwa na miwani, shida sana.
Yeah. Yeah. Ni kadogo mno. Au watengenezewe microscope ndogo ndogo wao wanavaa
Sema hasa hasa mechi za hizi mechi za Simba ndo kamstari kanapungua zaidi, haoni kabisa.
sana.
Mimi zamani nilikuwa nataka nimlaumu Raisman, lakini nikaja kugundua hata mimi niliwekwa kwenye mazoezi ya Simba sikuona offside ya Boko.
Afu yeah. Kuona hata mimi offside ya Miquissone sikuiona vizuri.
Mazoezi tu.
Nitakiwa sasa marefali wafungue vi microscope vidogo vidogo ili wao wanaona kwa ukaribu.
Naam.
Na
Yeah.
Namba 7 huwa inatumiwa sana na Cristiano Ronaldo, lakini huyu jamaa anaimbwa kama yuko level moja na Ronaldo. Kuna namba 7 hapo.
iko
Nani?
nani?
Hapo kuna namba 7. Kwenye hizo jezi hizo, nani amevaa jezi namba 7?
Ah, Max Nzengeli.
Mtu hatari sana huyo.
Yeah, Nzengeli ni mtu hatari sana except Ihefu.
Sawa. Exactly.
Yeah. Yaani ukiitoa Ihefu, Nzengeli ni mchezaji mkubwa sana na ni kumkaba ni vigumu.
Yani yeah, vigumu sana.
Naam. Yeah.
Yani huyu akiwa anacheza sijui Chamazi wapi huko ni Mbappe mtupu.
Kabisa.
Yeah.
Unamuona ni Mbappe mtupu. Ila anapotua EF Mbalali pale.
Mbalali kule.
Na nishangaza hii F imekujaje kwenye hii mada hapo.
Au ukifuatia michezo utaelewa maana. Kwa hiyo
Hiyo picha hapo mnaionaje?
Ah, kumbe tushatoka, tuko kwa
Tumeshatoka kule.
tuko kwa bwana mkubwa
nani? Mwakinyo.
Ni nani ambaye alistahili kumfungia huyo?
Mwakinyo.
Ah,
Maanake tunasikia kwamba amefungiwa mwaka mmoja huyu jamaa.
mwaka mmoja. Kwanza mimi naona Mwakinyo wamemuonea, wasingemfungia kwa sababu huenda yeye hakuwa yeye ile siku.
Yeah.
Unajua ya dunia mengi, huwezi kugoma kupigana.
Yeah. Yeah.
Huenda hakufanya, wangemuuliza umefanya mazoezi, umelala wapi, umekula.
Yeah. Umekula? Yeah.
Umeona? Kwa sababu Mwakinyo toka kile kiatu kiteleze kule Ulaya sasa hivi ni Mwakinyonyo kabisa. Yaani ameshatoka Mwakinyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Bwana, upande wa kulia hapo kuna bondia hapo. Unamzungumziaje huyo?
Na huyu ni mfanya mazoezi bondia huyo huko.
Huyo?
Huyu mfanya mazoezi bado anajinoa hapa. Ila tunapokuja kuongelea hakuna bondia anavaa miwani ya rangi
Kwa hiyo
Kuna ile miwani akiwa kwenye interview na ibinue inakuwa multiple, inakuwa mara mbili.
rangi.
Ukiona ile Kiswahili chake hapo.
Ile miwani ya kubinua hivi zile za watoto.
Ndio kile sasa.
Yeah.
Sasa unanifanya mimi naweza kupigana na mtu amebadilisha siku mbili. Unajua mchezo wa bondia unakuwaga sio kama harusi.
Anaanza kuongea kipwani.
Na kipwani yule.
Ila tushukuru Mungu, Unajua swala la ugomvi sio swala zuri.
Ndio huko sasa.
Kwa hiyo yeye alikaa akaangalia hata dini inazuia ugomvi. Akaona hela zitugombanishe, akaacha kugombana. Kwa hiyo mimi nimshukuru tu bwana kutokugombana. Ule ni ugomvi. Je, angepigwa akafa?
Inavyoonekana huyu anamudu sana huyu.
Na.
Huyu.
Kwamba huyu anamudu huyu.
Eh, anamudu sana.
Mwakinyo au Mwakinyonyo?
Yeah.
Anamudu sana huyu.
Mwakinyo.
Yaani huyu ni Mwakinyo miaka 2 nyuma. Huyu ni Mwakinyonyo tunayemuona sasa.
Yeah.
Tashwishi yake tunaiwekaje?
Tusubirie wamfungulie.
Wamfungulie.
Yeah. Maana gereza lililofungwa hata tulijui. Unajua unaweza ukafungwa gereza la Karolaiti afu ukatoka umekuwa cheupe. Kwa hiyo tusubirie. Unaweza ukashangaa ametoka akiwa zaidi ya hapa. Yeah.
Bwana, mimi nilikuwepo hapa na wachambuzi wa mchongo. Wachambuzi wa mchongo leo tulikuwa tunadadavua hapa mawili matatu, na kama ulivyosikia kuna vitu vingi sana vimeongeleka humu ndani na bado tuko nao na tutapiga nao sana story. Mimi naitwa Morris, na hivi tumalize au tuache?
Mimi naona hapo au.
Au.
Yeah.
Au tuzungumzie hicho hapo.
Au.
Hicho.
Au.
Au tuzungumzie hicho.
Au.
Basi sawa, hii ni Kishamba TV. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polcap. Nikutakie utazamaji mwema.